Kupitia familia ya Diamond Platnumz kuna kitu kikubwa ambacho kinaendelea na kinaweza kusababisha ubaguzi mkubwa sana kwenye familia yake asipokuwa makini au vipi. Lakini pia bi mkubwa wake Mama Diamond Platnumz amekuwa akibebeshwa lawama sana kwa sababu ya the way ambavyo amekuwa anawatreat wajukuu zake. Unajua kama mama yake Diamond Platnumz amemposti sana Tiffah, amemposti sana Nillan, amemposti sana nafikiri Nasib Jayala. Hawa ni watoto ambao Diamond Platnumz aliwapata kwa wazazi tofauti tofauti. Mshikaji wetu kaiwakilisha Tanzania kutokea Uganda na Zari the Boss Lady kaiwakilisha Tanzania kutokea Kenya kwa Tanasha Donna, lakini pia katuconnect hapa kwa Hamisa Mobeto, na zote ni piskali. Mshikaji wetu bwana amepambana, yani kiwanaume tunasema umekomoka dingi au vipi? So moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kusumbua kwenye peji sasa za wadaku na mara kadhaa pia sisi tukiwa wadogo umekuwa ukiambiwa kwamba kelele za chura ni kama hazimtishiagi kabisa tembo kunywa maji, lakini this time around ni kama zimemtishia tembo alafu ametikisika kidogo, lakini maji kayapiga au vipi bwana? Diamond Platnumz juzi kati tulikusogezea kama Gossip Unlock kwamba kulikuwa na birthday party ya Tiffah, lakini pia kukawa na birthday party ya mwanae Zari ambaye anajulikana kama Panto. Lakini this time around pia kumekuwa na birthday party ya mwanae mwenyewe Diamond Platnumz. Huyu ni mtoto ambaye alimzaa na Hamisa Mobeto, na huyu ni mtoto ambaye mazingira yake pia yalikuwa na ukakasi mwingi sana, kwa sababu story ilivyokaa ni kwamba inaonyesha kabisa mshikaji wetu Chibu alimsaliti Zari the Boss Lady na akatoka na Hamisa Mobeto and then wakapeana ujauzito, kitu ambacho kilikuwepo behind the camera ama behind ya mchezo. Inaonyesha kwamba washikaji hawa hawakuwa wameachana hata kipindi ambacho Zari the Boss Lady alikuwa na date na Diamond Platnumz. Unajua zile mambo za kupasha kipolo na nini, so baadaye kukawa kuna mambo za mimba, na unakumbuka Diamond Platnumz mwenyewe alifanya interview Clouds FM kuna kwa kipindi fulani cha asubuhi, akazungumza kwamba hana ujauzito wowote na mwanamke mwingine tofauti nje na Zari the Boss Lady. Kipindi hicho Zari nadhani tayari yuko na mtoto wake mwenyewe Tiffah. So alijaribu kukataa mshikaji wetu. Nafikiri hii ilikuwa ni katika kujilinda, unajua kwamba niweze, kwa sababu ilikuwa kama angekubali Zari pia asingemuelewa, kwa sababu tayari alikuwa ashachiti na mimba imetokea. Mshikaji wetu nafikiri alifunguka pia kwamba yeye na Hamisa Mobeto walikubaliana kwamba wasiweke wazi mambo yao, eti labda kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na mambo za ujauzito. Sasa jana leo Diamond Platnumz ametumia ukurasa wake wa Instagram kumposti mwanae ambaye anajulikana kama Dylan kwa sababu ni birthday party yake. Kwa baada sasa nafikiri tatizo ni kwamba ameposti kipindi ambacho wadaku wengi walikuwa wameshalalamika sana kwamba hatujaona ukiposti, unaposti wanao wengine kina Tiffah, kina Nillan, kina Nasib Jayala. Lakini pia nikufungue tu kwamba Diamond Platnumz mwenyewe nakumbuka mimi kwa kumbukumbu zangu nzuri tu, kama sio hapa Gossip Unlock basi ni kupitia media nyingine, alifunguka kwamba yeye amekuwa karibu sana na mwanae Dylan ambaye yuko Dar es Salaam, kwa sababu ni mwanae ambaye yuko naye karibu, that's why amekuwa hamuonyeshi sana kumposti kwa sababu anashinda naye, anakutana naye mara nyingi kuliko hawa kina Tiffah wako mbali. Kwa hiyo lazima atumie muda mwingi kuwaposti na nini, hii kuonyesha love. Hata wao pia kule wanavyokuwa wanaona dingi katuposti, inakuwa inatia nguvu na inawatia moyo pia kwa upande wao. Hiyo kwangu mimi iliniingia akilini. Kwako wewe sijui unaizungumzia vipi, na kusogezea mchongo ambao unatakiwa kuufahamu pia. So make sure una dropisha comment hapo chini kupitia uwanja wa comment ama wa maoni hapo chini. Ukiclick, ukibonyeza itafunguka na utaandika maoni yako kupitia Gossip Unlock. As I told you before pia kwamba wanangu akina Rose Joel, Rose pia kutokea Poland, as you told me, na kuona na nimekuwa nakufuatilia pia, umekuwa karibu sana na chama la wana Gossip Unlock. Endelea kufanya hivyo kwa sababu nguvu yako ni zaidi ya ereji za Miss Mo, au vipi bwana? Endelea kudropisha comment yako kama ambavyo time yako inaruhusu pia, kwa sababu haujapewa limit yoyote ya kuandika kile ambacho unafeel. Andika hata mara 20 mwanangu, afu Gossip Unlock sisi tunapita nayo kijanja, au vipi? Usisahau pia kama unaweza kunambia unaitizama kutokea wapi, inatia nguvu kinoma noma. Dakika chache pia zinazokuja Gossip Unlock tutarudi hapa kwa ajili ya kufahamisha makubwa mengine yaliyojiri na yanayosumbua hapa town. Hii ndo kazi yetu, si kuhakikisha unafahamu chochote ambacho kinasumbua hapa mjini time hii, kwa sababu mambo ni mengi sana na muda unakuwa hautoshi kabisa. Sasa hivi tayari Diamond Platnumz ameshatupostia huko akina Esma Khan.
Nimeshaona Esma dadangu ameshaposti mwanae mtoto wetu Dylan ana heng heng kwenye page yake pale safi. Wewe pia unaruhusiwa kama unaweza kumposti au kumtakia kila la heri kwenye siku yake ya kuzaliwa kupitia chama la wana Gossip Unlocked sasa hivi. Kunako Kipaza plus 255 nyumbani kwetu Tanzania wananiita Samba. See you tomorrow.